Wa serikali. Twende kwingineko huko katika taarifa hii ya mkakati uliofua dafu, ambapo wananchi 3149 wa kijiji cha Mchuchuma katika eneo la Mundindi kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe wamepata bima ya afya. Hii ikiwa ni faida au gawio la hati fungani kwa fedha waliopata kutokana na kulipwa fidia ya mradi wa Liganga na kijiji. Mwanahabari wetu Emmanuel Nkulu akiwa na taarifa zaidi kutoka Njombe.
Mara baada ya kupewa kadi hizo za bima ya afya, wananchi wa kijiji hicho cha Mundindi wamesema kufikiwa na huduma hiyo ni jambo ambalo linawafanya wananchi hao kunufaika na gawio la fidia ya mradi wa Liganga na Mchuchuma, ambalo pia kijiji hicho kilinufaika kwa kupata fedha zaidi ya shilingi milioni 400.
Wenzetu wengi wamepotea, hawajapata hela hii. Sisi tumebahatisha. Na mshukuru kwanza diwani wetu Wise kwa kazi anayofanya, na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na viongozi wengine wote na mwenyekiti wa kijiji.
Endelea na moyo wako wote kututunza sisi wa Mundindi na Mchuchuma, tule fidia vizuri, tusipotee kwenye mabaa au kwenye magesi.
Kijiji chetu kimenufaika sana. Asilimia iliyopata kijiji imetusaidia sisi wananchi kulipia bima ya afya. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Baadhi ya viongozi walioshiriki hafla ya kutoa bima hizo kwa wananchi, akiwemo mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziva, wamepongeza jitihada za kijiji cha Mundindi kwa kutambua umuhimu wa kuwakatia bima ya afya kwa wananchi wake na kwamba jambo hilo limekuwa mfano wa kuigwa na vijiji vingine.
Nchi ya Tanzania, kijiji cha Mundindi ni kijiji cha kwanza kilichoamua kujikatia bima wananchi wake wote. Mmetumia jumla ya shilingi 12,930,000 ili kuweza kukata bima ya kijiji chote. Fedha hizi ni gawio la hati fungani au bondi mlionunua kwa fedha mliolipwa fidia kama kijiji. Fedha ya fidia ya mradi wa Mchuchuma na Liganga bilioni 15.
Lakini sisi kama mkoa au wilaya tumefanya nini cha ziada kuonekana kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais alizozifanya zinakuwa na matunda zaidi? Na mfano mzuri ni swala hili la bima ambalo halijafanyika katika kijiji chochote hapa Tanzania.
Yangu mimi sasa itakuwa ni kwenda kuisisitiza serikali kuhakikisha zile dawa zote za muhimu ambazo bima hiyo inaweza kumsaidia mwananchi kuzipata zipatikane kwenye kituo cha afya.
Mkoa umefanikiwa kuandikisha jumla ya kaya 3050 kwenye mfuko wa afya ya jamii, ambapo halmashauri ya Ludewa ikiwa ina idadi ya kaya nyingi zaidi zilizojiandikisha.
Anthony Mtaka ni mkuu wa mkoa wa Njombe, amesema huduma ya bima ya afya kutolewa kwa wananchi hao wa kijiji itakuwa endelevu kwao.
Afya kwenye bima kwa wote. Itakapokuja kwamba kuna sehemu sisi tunachangia hela tunawapa CHF, awamu inayofuata tunahamisha, tunawapa NHIF, wanatupa kadi, tunatibiwa Muhimbili, tunatibiwa KCMC, tunatibiwa hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa raha zetu. Na nilisema hii hela iende kwenye bima ili kila mtu aone faida ya hiyo hela. Mambo ya kusema oh, hela yetu sisi imejenga darasa, darasa likaishia kwenye msingi, mara hela imeliwa, tutashikana uchawi.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV.